Ninayo furaha kukanyaga madhabahu haya. Kwa akili zangu nisingeweza. Haleluya. Kwa nini kanisa lipo jirani hapa msishirikiane? Na mimi niweze kusema hivi, mchungaji Amisoni, nione siku moja leo nasema mchungaji, naomba nikutembelee na kanisa. Kwa tumbono ndugu leo wa kutwala wa kutusigilira. Haleluya. Unajua mnapopatana kuna watu wanafurahi, kuna watu wanachukia. Lakini achana na wale wanaochukia, sisi tuendelee mbele. Hata mlipokuwa mnajenga kanisa hili, kulikuwa na watu wanasema mwe kiala matule. Kulikuwa na watu wati bombe tu wabone watu wajengaji. Lakini mliendelea kujenga. Bwana sifiwe. Haleluya. Basi kanisa la Mungu, niweze kumalizia kitabu cha Warumi 1 mstari wa 28. Aliyepata aweze kusoma, tuokoe muda, sababu tumeambiwa kwa na mambo mengi. Hapa ndipo nitakapomalizia, sitaenda mbali. Warumi 1 mstari wa 28, tutaishia mstari wa 31.
Amen.
Nasoma Warumi 1 na ule mstari 28 nasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Amen.
29. Wamejawa na udhalimu na kila namna uovu na tamaa za ubaya, wamejawa na usuda na uwaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya. 30. Wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya.
Amen. Tukomee hapo. Bwana sifiwe. Nazungumzia habari za kukataliwa. Bwana sifiwe. Kuna andiko linasema nisije nikahubiri wengine nikawe mwenyewe wa kukataliwa. Hakikisha unapoingia katika nyumba ya Bwana uwe na matendo mema. Unapokuwa na matendo mema, hata wengine watakuja kwa kukuona wewe unavyotenda matendo mema. Bwana sifiwe. Biblia inasema waliomkataa Mungu na Mungu aliwakataa.
Amen.
Hivi bawitu umundu wo kwingira hapa nikupaka nikwisa hapa tukukanisa. Omundu weza kukwingira hapa pa nyumba ya Kyala eji tutikukanisa. Tukumanya kuti lingisa pa nyumba eji kupilikisha amasuka yala asile kimbibi.
Amen.
Kwa hiyo nuso lino yotwite yotuli mu nyumba ya Kyala tutise tukakanisiwe pisiku ya mwisho. Tuza kukanisiwe lebole ibangili kuyoba likuti Kyala isa kubakana aba bali ni mbibi.